Faatba'ahu shaitanu fakana minal ghawin, ay falahiqahu shaitanu wastahwadha alayhi, akamchezea na kumpiga kampeni, hata jaalahu, mpaka sheitani akamfanya mwana wazuoni huyo fi zumrati dhalina, katika kundi la waliopotea, arrasikhina fil ghawaya, waliozama katika upotevu, baada an kana minal muhtadin, baada ya kuwa alikuwa miongoni mwa walioongoka maskini. Qala Ibn Abbasi, Ibn Abbasi anasema huwa Bal'am ibn Ba'uraa, aliitwa hivyo, ni Myahudi aliyoijua Taurati vizuri, akapewa na ismun min asma'i llahi ta'ala, smullahi al-a'zam, akapewa. Lakini kana indahu smullahi al-a'zam, alikuwa na jina hilo, lakini dunia ikamchukua. Waqala Ibn Mas'udi, Ibn Mas'udi anasema huwa rajulun, huyu ni mtu min bani Israila, katika kizazi cha Israil. Baathahu Musa, alimtuma Nabii Musa kijana huyo, ila maliki Madiana, apeleke ujumbe kwa mtawala wa Madian, daiyan ila Allah, akamlinganie katika dini ya Allah. Farashahu almaliku, mfalme akampa rushwa huyu mwana wazuoni aliyetumwa na Musa. Farashahu almaliku wa a'tahu almulka, akampa na ufalme, ala an yatruka dina Musa, aiache dini ya Musa, wa yutabi almalika, amfuate yule mfalme ala dinihi. Fafaala, akafanya hivyo. Wa adalla nnasa bidhalika, na kwa sababu hiyo akawapoteza watu, dunia ikambeba. Kwa nini kapewa kitu? Kwa nini kapewa mkate? Kwa nini kapewa kula mapema? Ameiacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musa aliyemtuma kamuona si lolote si chochote. Na hapo ndipo ilmu zetu zinapokwama, hapo ndipo zinapokwama ilmu zetu. Wanawazuoni wako wengi, wanazo ilmu nyingi, lakini ilmu hazisemi, ilmu hazitendi, ilmu hazionekani, kwa sababu ya watu kuangalia nafasi zao za dunia. Anaogopa mtu atakaposema yale anayoyataka Allah subhana, anaweza akawekwa mbali kutoka katika ile nafasi. Tunashuhudia wakati mwingine zinatafsiriwa aya hata hazilingani na ile tafsiri inayopewa, lakini mtu anafanya hivyo kwa sababu tu apate kusogea.